Unajua hakunaga mtu aliyezaliwa akapata. Kupata ni misingi ambayo unatakiwa wewe uamue kuitengeneza. Yaani huwezi kupata tu yani aziifu labda. Unajua wale watu wa wapi wale wa Israeli si wale wa wapi? Wale unajua ndo waliishi wale.
Mm.
Wale watu waliokuwa wanatafuta nchi ya ahadi na Musa, wale waliishi wale.
Yeah.
Kwa sababu wale ilifikia stage hadi mikate inashuka.
Mikate inashuka.
Mikate wanakula mikate.
Mm.
Wale watu wakilima kidogo mazao, lakini walifanya mbalanga mbalanga zote, dakika ya mwisho wakasema hawataki, wanataka kulima wenyewe.
Ndio.
Kwa hiyo yani binadamu hawaeleweki, unatakiwa uwasaidie.
Oh.
Unajua kwanza shida ya binadamu, binadamu unapomsaidia kwanza, kuna jinsi anavyojiona kwamba huyu anajikuta anazo,
Oh.
yaani aangalie changamoto yake imetatuliwa vipi, yeye ajipambanie vipi ili kuondokana na ile changamoto yake, ila yeye moja kwa moja inakuja mentality yake kwamba huyu anajikuta anazo.
Anazo.
Na usione binadamu anakuja kuomba msaada kwako ukiamini ana shida 100%. Kuna muda nataka kuwaaminisha watu tu kwamba huyu mwenzenu ana sifa, ngoja niende kamwombe 20,000 uone kama anipi. Kwa hata akija kuchukua
Mm. Kuna watu wa hivyo.
au ndo binadamu kaka, au ndo binadamu. Ndio maana unaambiwa saidia kwa kiasi, sijui unanielewa. Hivi hujawahi kuishi na rafiki ambaye mpo katika mazingira magumu, anakupa 2,000 mnakula wote, anakupa buku mnakula wote, lakini Mungu akianza kukuashia taa, urafiki wenu unakufa.
Mm. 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 Ah, hiyo ipo, si ndo anakuwa anaona kama wewe umejipata fulani utamdharau.
Sasa hiyo ipo, ehe, hiyo ipo kwa sababu yeye alitamani uwe chini siku zote.
Mm.
Yaani tunaishi na marafiki ambao tunawapenda, lakini wao wanatuombea sisi tuendelee kuwa wa chini,
Mm. Asi wachache wasiojielewa.
sio wachache au ni wengi. Na ndio maana katika maisha unaambiwa make sure katika marafiki zako uwe na adui, na ukiona hauna adui, wale marafiki zako mchague mmoja awe adui, atakufundisha formula nzuri ya kuishi.
Mm. Sasa kwa mantiki hiyo, Nanga, wewe unajuaje kabisa huyu mtu anakuja ana shida ya kweli, huyu amekuja kwa ananipima, huyu labda amekuja tu ili mradi.
Eh, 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 eh.
Wewe unajuaje vitu kama hivyo?
Kaka, Mungu hajamuumba binadamu aziifu mwehu.
Mm.
Binadamu ameumbiwa sensi tofauti na mnyama. Hivi wewe, kwa nini mtu alikuwa akikaa hivi akikuangalia anasema leo una furaha wakati hayuko moyoni mwako?
Mm.
Kwa nini akikuangalia hata kama unacheka, mtu anakuita pembeni, njoo, una changamoto gani?
Mm.
Mbona uko sawa? Sura haijawahi kuficha kitu. Ukiambiwa kioo hakidanganyi, sura yako haijawahi kuficha kitu. Yaani sura yako inasema kabla hujatoa neno lolote. Na ndio maana sisi tuna mimi of course mimi na washikaji wengi sawa, marafiki na wachache sana, ila nina washikaji ambao
Mm. Mm. Ah, kwamba kuna urafiki na ushikaji,
alafu kuna ndugu hamnaga mtu mwenye marafiki saba, hayupo dunia hii. Yaani marafiki wamezidi watatu.
wengine wanakuwa washikaji.
Hata shule wewe umesoma na watu wangapi?
Ah, kibao.
Lakini unawakumbuka watu wangapi? Wanafika 10?
Mm.
Yaani utakumbuka wanao uliokuwa unalolo nao, ama mmoja katika wale wana uliokuwa unalolo nao, huyo ndio alikuwa rafiki yako shule. Ingawa wewe unawezekana ukawa maarufu shule nzima, lakini mmoja ndo akawa unamkumbuka kwa sababu ndo mshikaji wako huyo. Sijui unanielewa?
Mm. Okay.
Ndo maisha ya kawaida yalivyo, ila sometimes Mungu anapokujalia unatamani na wengine wote wafanyaje wa move.
Yeah, hiyo
Sasa kuna harakati unaziona kabisa huyu ni mwanaharakati, ila ana changamoto moja mbili tatu. Sasa hii changamoto yake unaifix ili kusave ile harakati yake, yeye ndo anakukwamisha wewe. Au binadamu kaka, au ndo binadamu walivyo.
mm.
Haya, unafanyaje kwa maisha haya yalivyo? Unafanyaje kama mtu ameamua kufanya hicho alichokifanya, unafanyaje?
Ndio hiyo mambo ya kukataana sasa. Mm.
Maisha haya
Ah, sasa kama unakuta una mtu wa hivyo ni ndugu yako, wewe unaweza ukafanyaje? Itabidi tu umsaidie.
katika maisha, katika maisha ndugu anasaidiwa kwa kutumia akili nyingi sana.
Mm.
Usikurupuke kumsaidia ndugu yako, unaenda kutengeneza bomu.
Kivipi ndugu? Ujue ndugu tofauti na watu wengine.
Kaka, kaka, ndugu ndo mtu anayeombea wewe upotee ili yeye aendelee kusurvive. Unajua sisi maisha yetu ama familia zetu zinatofautiana na makabila yetu.
Mm.
Swala la makabila lipo kabisa katika maisha ya kawaida, lipo.
Kwamba makabila wanazungumzia na zile tabia zao.
Yaani kuna makabila yako proud kunyanyuana, ila kuna makabila yako proud kushushana, kama Waluguru.
Mm.
Mimi Mluguru
Sasa hiyo si ilikuwa zamani bwana,
sio zamani, mimi nimezaliwa zamani, mimi nimezaliwa zamani, mimi nimezaliwa zamani.
kwamba hiyo Wachaga wana hivi.
Mimi kwenye familia yangu mpaka leo kuna watu wanazungumzia mimi. Umeniona mimi? Mimi zamani, kama nikwambie hivi, mimi nilikuwa nafanya kazi KB's Hotel kama hotelia.
Mm. Mm.
Kipindi nafanya kazi KB's Hotel, mimi ni mtu ambaye nimelelewa na mama, lakini babangu yupo hai.
Ndio.
Sipendi yale maneno maneno, yani kwamba huyu kafanya hiki, huyu kafanya hiki, mimi sipendi. Nikatafuta uwiano kama mtoto, nikamwambia baba, nahitaji kazi,
Mm.
si unanielewa? Kipindi mimi nina kazi, ila wao hawajui kama nina kazi. Sawa sawa.
Mm.
Huwezi amini ndugu yangu, niko likizo, nilikuwa na likizo ya wiki, sawa. Babangu mdogo akaniambia njoo town, kanipeleka.
Mm.
Mimi nilikuwa kwa mwezi nalipwa 400,000 KB's Hotel.
Kama hotelia.
Eh, naenda sehemu ambayo silipwi hela, natakiwa nikae trainee miezi 3
Mm.
nielewe. Lakini unajua Mungu akikubariki amekubariki. Unajua kwa nini nilipenda ile kazi? Ni kazi ya hela.
Hiyo ya kukaa miezi mingapi ulipo?
Eh, ni kazi ya hela.
Mm.
Yaani watu wanachezea hela kamari. Unajua uzuri wa kamari, kuna watu wanakula, kuna watu wanaliwa, kuna kuchanganyikiwa.
Mm.
Kwa sababu mimi siku ile tu ambayo nimeenda kuonyeshwa ile biashara ilivyo, niliondoka na 90,000. Yaani kuiona tu ile biashara ilivyo, niliondoka na 90,000. Kuna mtu kala anakupa 10,000 kama hotelini tu zile tipu, lakini kuna mtu kuvurugwa, mtu anaweza akakuletea kadi ina 130,000 afu akakwambia ni 200,000, ile 130,000.
Mm. Mm.
Lakini sasa huwezi amini, mimi kipindi natafuta uwiano, watu hawakuangalia miezi 3 ya mimi kuwa trainee, kipindi nimeacha kazi hawakuiona, si unanielewa?
Mm.
Watu wamekuja kunidefine kwenye mafanikio yangu, au ndugu sasa,
Pale ulipoanza kununua hiki hiki hiki.
kwamba wewe bila fulani usingekuwa hapa,
Ah.
sijui unanielewa?
Eh.
Kwa hiyo yule mtu akipitia changamoto yoyote inakumbukwa kwamba usi alimsaidia fulani au ndo ndugu kaka. Ndio maana unaambiwa kuwa makini na ndugu. Ndugu unaweza ukamsaidia hivi mpaka wewe mwenyewe ukawa proud.
Mm.
Mimi nakupa mfano mmoja. Kuna mama alikuwa anauza vitenge vya wax, alikuwa anapeleka ofisini kwa ndugu yake, sijui unanielewa?
Mm. Amuuzie.
Eh, kwa mwezi anaenda anachukua hela. Ndugu huyo huyo kaona mwenzie anazidi kupata hela, kanunua yeye vitenge, akawa anakopesha ofisini kwao.
Kwa hiyo yule aleti tena.
Mwenzie akileta anaambia watu hawachukui.
Mm. Mm.
Eh, sasa hapo unataka usemaje? Mchawi nani?
Ah, hiyo mchawi ndugu.
Akili mtu wako.
Kweli mchawi ndugu.
Tayari hiyo nakwambia.